Baada tu ya mchezo kumalizika, kuna eneo ambalo uongozi wa Yanga uliomba kwa ajili ya kuandaa futari kwa wachezaji na viongozi ambao wanakuwa wako kwenye mfungo baada ya mechi. Kwa hiyo pale ndo mwalimu aliomba, alimuita Saido na kukaa kuzungumza naye. Amezungumza mambo mengi kama dakika 15, 20 hivi walikuwa wamekaa wanazungumza. Kwa hiyo
Na kikao hicho cha Saido na mwalimu mpya kilikuwa kinahusu nini?
mwalimu hakutaka kuweka wazi, lakini mimi binafsi aliniambia kwamba anaambia kuna mambo yakitokea ni lazima mwalimu azungumze na wachezaji, unaona. Kwa hiyo hakutaka kuweka wazi, alisema mambo ya kwenye timu yanabaki kwenye timu na yatazungumzwa kila yanapotokea. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa busara sana kuyazungumza hayo mwalimu, kwa kuwa hakuona nafasi ya kusema yazungumze yeye hadharani. Kwa hiyo lakini kikao alikifanya kwa muda, na baada ya hapo basi tukaendelea na ratiba zingine. La jana mwalimu alikwenda Avic Town, ametambulishwa moja kwa moja pia kwenye uwanja wa mazoezi na mambo mengine, na kuanza majukumu yake madogo madogo, kushauri na vitu vingine ambavyo aliona vinafaa kwa ajili ya kuvifanya katika siku ya jana. Kwa hiyo hali ya mwalimu na kikosi chake imekuwa namna hiyo.
Na wamekuwa wakishirikiana kwa karibu na mwalimu Mwambusi.
Kwa sababu ni jana, huwezi kusema wamekuwa wakishirikiana, huwezi kusema kwamba wameanza kushirikiana.
Naam.
Na kumbuka kwamba jana ndo kikosi kilikuwa kinarejea baada ya mapumziko ile tumetoka kucheza na Gwambina, wachezaji wakapewa mapumziko ya siku moja kwenda nyumbani, alafu jana warejee jioni. Kwa hiyo huwezi kusema wameanza kushirikiana na nini na nini, kila kitu kitakwenda vizuri.
Lakini Mwambusi anaendelea na majukumu yake kama kawaida.
Kama tulivyokuwa tumesema kwamba mwalimu anakuja, atakuwa anashirikiana na Mwambusi, atakuwa anafanya assessment ya hapa na pale, lakini kulingana na hali ilivyo ni kwamba mwalimu atakuwa anashauri na atakuwepo, na sisi sasa hivi tumekwisha anza tangu juzi kufanya process ya vibali na mambo mengine ili aweze kusaidiana kwa karibu kuhakikisha kwamba ile momentum ya timu ambayo ipo inaendelea kuwepo na timu inaendelea kufanya vizuri na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo kama nilivyosema pale awali kwamba hawezi kuja alafu akawa amekaa tu anaangalia tu timu wakati alikuwa na uwezo wa kufanya moja mbili tatu.
Haya ni Hassan Bumbuli huyo, afisa habari na mawasiliano wa Yanga akizungumza mara baada ya mwalimu huyo mpya kutambulishwa na kufanya kikao hicho, lakini amepata nafasi pia ya kuelekea kambini kule na kuangalia mazingira.
Yeah.
Of course asingeweza kukaa tu hivi hivi bila kufanya.
Kwa kuzipeleka siku moja zote. Unaona kama sasa hivi kuna makontent mengi ya Yanga, ukipeleka leo content muda huo haiwezi kutembea.